Habari mtazamaji wa Dar24, karibu katika Dar24 magazeti ya tarehe 7 mwezi wa kwanza mwaka 2018. Msomaji wako ni mimi Pius Yarula ambaye atakusomea habari mbalimbali zilizopewa uzito katika magazeti ya leo. Nikianza na gazeti la Mwananchi, habari zilizopewa kipaumbele zinasema: Kingunge amwambia JPM, CCM chama changu ila nimekiacha. Habari inapatikana ukurasa wa 4 katika gazeti hili la Mwananchi. Lissu namsubiri spika wa Ubelgiji, habari inapatikana ukurasa wa 5. Majeruhi wa Lucky wapelekwa shule moja kuanza sekondari, habari inapatikana ukurasa wa 5. Wananchi watakuwa na wakati mgumu Kinondoni Siha, habari inapatikana ukurasa wa 3 katika gazeti la Mwananchi. Dr. Shein ahidi mazito ya mwaka 2019, habari inapatikana ukurasa wa 6 katika gazeti la Mwananchi. Na katika gazeti la Mtanzania, habari zilizopewa kipaumbele zinasema CCM yateua wagombea ubunge juu kwa juu, habari inapatikana ukurasa wa 4 katika gazeti la Mtanzania. Kingunge amwambia Magufuli CCM ni chama chake, habari inapatikana ukurasa wa 2. Lissu dereva wake wapaa Ubelgiji, habari inapatikana ukurasa wa 4 katika gazeti la Mtanzania. Na katika gazeti la Nipashe, habari zilizopewa kipaumbele zinasema Lissu alivyopaa dakika 500 Ulaya, habari inapatikana ukurasa wa 2. JPM Kingunge wateta mazito kuhusu CCM, habari inapatikana ukurasa wa 2. Aliyeua mkewe mtoto hatimaye mtuhumiwa wa mauaji ya mkewe akamatwa, habari inapatikana ukurasa wa 2. Usafiri wa mabasi saa 24 Sumatra imetangaza mpango mpya, habari inapatikana ukurasa wa 4 katika gazeti la Nipashe. Na katika gazeti la Habari Leo, habari zilizopewa kipaumbele zinasema Rais Magufuli asifu mchango wa Kingunge, habari inapatikana ukurasa wa 4. Waziri Mkuu abaini madudu MBCU, habari inapatikana ukurasa wa 3. Sekondari za Milambo Jangwani Adhania zapigwa stop kufunguliwa, habari inapatikana ukurasa wa 2 katika gazeti hili la Habari Leo. Na katika gazeti la Mzalendo, habari zilizopewa kipaumbele zinasema Mtulia Dr. Mollel warejeshwa, habari inapatikana ukurasa wa 3. Mapinduzi ya Zanzibar ni ya wote, Dr. Shein, habari inapatikana ukurasa wa 2. Waziri Mkuu akata mzizi wa fitna, habari inapatikana ukurasa wa 4 katika gazeti la Habari Leo. JPM amjulia hali Kingunge, habari inapatikana ukurasa wa 3 katika gazeti la Mzalendo. Shule tatu kutofunguliwa kesho, habari inapatikana ukurasa wa 3 katika gazeti la Mzalendo. Na mtazamaji wa Dar24 magazeti, na kufikia hapo ndio mwisho wa Dar24 magazeti ya leo tarehe 7 mwezi wa kwanza mwaka 2018. Msomaji wako alikuwa ni mimi Pius Yalula ambaye nikusomea habari mbalimbali zilizopewa uzito katika magazeti ya leo. Na hii ni Dar24, taarifa bila mipaka.